Walipojitokeza kuzungumzia masaibu yao wakati wanapokuwa kwenye hedhi, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Baringo walilichukulia swala hili kuwa ni la udanganyifu na hata wengine kuzungumza wakiwa na ghadhabu,
Kusema ngozi kwanza, hiyo ni uongo. It cannot observe. Ngozi hiyo ni kufanya hata iflow itoke hata zaidi.
Kitu ambaye wanaweza fanya kama hata wana hiyo sanitary towels, wangetumia hata mattress.
Wakidai kwamba hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kutumia ngozi, mchanga au hata majani wakati wa hedhi kiasi cha kumtishia maisha mpiga picha wetu.
People were threatened. The photojournalist, Wanyama, who used to work in Baringo, at some point he had to evacuate his family because of exposing the story.
Lakini pembezoni mwa majibizano hayo kuna wale waliolitilia swala hili maanani. Grace Kiptui, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Baringo, akaanza safari ya kutafuta suluhu ya kudumu kwa masaibu haya. Lakini kabla ya haya, mtoto aliyefahamika kama Inua Dada akazaliwa. Safari ya Marigat kusaidia watoto hawa ikaanza kabla ya viongozi wenyewe.
It's normally said that if you educate a man, you probably educate an individual. If you educate a girl, you educate a community.
Na hii leo ni furaha kwa Bi Grace Kiptui kwani aliona mbali.
And actually, as a result of that, we have a bill now which is already signed into law, and I'm really very excited about it.
Grace anakiri kwamba haikuwa kazi rahisi. Na sasa baada ya sheria hiyo kupitishwa, linalosalia sasa ni idara zote husika kuweka mambo kuwa sawa, hivyo basi iwe ni sheria itakayofuatwa.